Fadhili zote, umejaa uongozi wote na umejaa upendo wote. Asante kwa majira haya na asante kwa wakati huu tena ambao umetuwezesha watoto wako kukutanika ili kula na kunywa kutoka mezani pako. E Mungu Roho Mtakatifu, naomba useme na mioyo yetu, uongee na sisi sawasawa na vile ambavyo Bwana umekusudia. Anga hili na mahali hapa paendelee kutawaliwa na wewe, ile vile Mungu wetu unavyosema nasi, vipenye kwenye vilindi vya mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Naomba tukae, mshangilie Mungu wetu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Makofi tena mengi ya shangwe kwa Mungu wetu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa kibali cha kwake kwa kuendelea kutuimarisha katika siku tulizonazo mbele yetu na tunavyoendelea kuendelea na namna Mungu anavyotujalia baraka za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumatatu lina wazo kuu linalosema neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Nikasema neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu imegawanyika kwenye mambo makubwa matano, ambapo jambo la kwanza ni injili ya Yesu Kristo kwa maskini, lakini pia jambo la pili uponyaji juu ya miili yetu na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa miili yetu na nafsi zetu. Na jambo la tatu ni kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu, na jambo la nne ni kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu, na jambo la tano ni uthibitisho wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile siku ya kwanza tulishughulika na injili ya Yesu Kristo kwa maskini, na hapo tukaangalia hasa mambo mawili. Kasema kufunguliwa kwa uchumi, kasema injili ya Yesu Kristo kwa maskini imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri, na utajiri ndio asili ya uumbaji wetu. Kasema kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Kasema hii ni namna, hii ina maana kama tutaishi katika dunia hii kwa kumlingana Mungu, maisha yetu yatakuwa mazuri, na hiyo ndiyo urithi wetu. Tukaangalia vitabu vingi pale, kwa muda wetu naweza nisivitaje, nitaje tu hayo mambo ambayo tulishughulika nayo. Lakini pia tukashughulika, ambapo sikusema sana, nikasema nini kifanyike ile siku ya jana, nini kifanyike ili kufanikiwa kiuchumi. Nikasema maombi kwa ajili ya ufahamu ili kupata maarifa ya kimungu juu ya jambo la kufanya ili ufanikiwe. Tukaangalia, nikasema waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 4 ile aya ya kwanza hadi ile aya ya 4. Lakini pia jambo la pili nikasema kufanya kazi kwa bidii, na mabano nikasema omba Mungu akupe upenyo wa kuwa na kazi ya kufanya, pengine biashara, pengine kilimo, ufugaji, lakini pia kuambatanisha na watu wa maana watakao kuvusha kiuchumi. Kuna mistari mingi pale. Lakini jambo la tatu hapo nikasema kutunza akiba. Nikasema omba Mungu akupe maarifa na uwezo wa kutunza akiba, maana akiba ni chakula cha baadaye. Kuna vitabu viko hapo. Na nikasema pia kutoa zaka kamili. Nikasema uwe makini katika utoaji wako wa zaka ili usipoteze haki yako, bali ufanikiwe. Kwenye mabano, toa zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukashughulika na jambo la pili, uponyaji juu ya miili yetu na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa miili yetu na nafsi zetu. Nikasema pia napo hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza tukaangalia kwa ajili ya uponyaji wa miili yetu. Nikasema mahali popote ilipo neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Injili yake imeambatana na uponyaji wa magonjwa yaliyopo katika miili yetu tunapoamini. Hapo pia tukaangalia vitabu, na jambo la pili nikasema kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa. Nikasema ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu tukajua kwamba neema iliyo juu ya Yesu Kristo imebeba uwezo wa kutufanya sisi kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa na kitu chochote kwenye maisha yetu, lakini pia kwenye miili yetu na kwenye nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutashughulika na kipengele namba 3 katika yale mambo matano, kufunguliwa. Kuna mahali sasa pa kuandika kwa wale ambao tulianza na wale ambao tupo, kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Kumbuka mada kubwa ni neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu, alafu kwenye mabano andika macho ya kibinadamu pia. Kwenye mabano andika macho ya kibinadamu pia. Kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu, kwenye mabano andika macho ya kibinadamu pia. Katika jambo hili au kipengele hiki pia tutaangalia mambo mawili. Na jambo la kwanza, vipofu wa kawaida kuona tena. Vipofu wa kawaida kuona tena, au vipofu wa macho ya kibinadamu kuona tena. Hiyo ndiyo neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo. Na kitabu chetu cha msingi tunachotembea nacho, Injili ya Luka ile sura ya 4 aya ya 18. Injili ya Luka sura ya 4 ile aya ya 18. Injili ya Luka sura ya 4 na ile aya ya 18, lakini pia utaandika Luka hiyo hiyo sura ya 18 aya ya 35 hadi ile aya ya 43. Tutaanza na Injili ya Luka. Neno la Mungu linasema, Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na vipofu kupata kuona tena, na hao kuacha huru hao waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema hapa, nataka niseme mambo mawili kwa namna ya ufupi wake. Ujio wa Yesu Kristo duniani, ambayo ndiyo neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wake. Yaani kwa maneno mepesi, kilichomleta Yesu Kristo duniani ni kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, kuwafanya watu wamjue Mungu na kuwafanya walio maskini ili kuwaweka katika nafasi ya kuimarishwa kwa uchumi wao. Lakini ujio wa Yesu Kristo pia umeambatana na uponyaji wa magonjwa mbalimbali tulipoangalia jana. Na sehemu hii tunamuona Yesu Kristo akiwa amebeba kusudi la kuwafanya vipofu wa kawaida, vipofu wa macho ya kibinadamu kupata kuona tena. Na mazingira haya, yupo katika sinagogi, akapewa na wasimamizi wa sinagogi ili asome kwenye chuo. Na hii ni quotation ya kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 61 aya ya kwanza. Hapo Yesu alipopewa akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta. Kwa maneno mengine, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Na mimi nikienda kwenye pointi ya mahali ambapo nataka kuangalia, Kuwafanya hao walio vipofu kupata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ambao hawaoni kwa jinsi ya kibinadamu ili wapate kuona tena. Kwa hiyo ni uwezo wa neema ya Mungu ambao ni ufunuo pia ulio juu ya Yesu Kristo, ambao ukijifunua ndani yetu, kama mtu ataruhusu imani iingie kazini, hata yale macho ya kawaida yasiyoona Bwana anayaponya, kwa sababu ni kazi yake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sasa ile hiyo 18 Luka. Hiyo 18 Luka na ule mstari wa 35. 18 Luka na ule mstari wa 35 hadi 43. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka, na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona tena. Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo inaporuhusiwa imani kwa mtu mwenye tatizo la ugonjwa wa upofu, ikiruhusiwa imani, uwezo wa Mungu kumponya na kumwacha huyu mtu huru uko pale pale, haijalishi amekaa miaka mingapi, haijalishi amezaliwa akiwa kipofu, haijalishi amekutana na huo upofu njiani, kwa kuwa neema ya Mungu ipo, huyo mtu akiamini anafunguliwa na anaachwa huru kutoka kwenye upofu wake, kwa sababu ndiyo miongoni mwa ajenda alizokuja nazo Yesu duniani, ndiyo miongoni mwa kazi iliyomleta kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata jana tuliangalia wale vipofu wawili, na kipengele hiki kwenye eneo hili pia, ukisoma vitabu vingine vya Injili, anayezungumzwa hapa ni huyu kipofu mwombaji Bartimayo. Sasa Biblia inasema alikuwa ameketi kando ya njia, na hapo njiani alipokuwa ameketi akasikia makutano mengi yanapita, na akauliza, wana wa Mungu, kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Ninaamini alizifahamu shuhuda za matendo ambayo Yesu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana asingeliweza kusema Yesu ni rehemu kama hajawahi kusikia. Pengine aliwahi kusikia watu wanashuhudia matendo makuu ya Yesu. Pengine aliwahi kusikia vipofu wengine wakiona. Pengine aliwahi kusikia viwete wakitembea. Pengine aliwahi kusikia waliokuwa viziwi wanasikia. Pengine aliwahi kusikia waliokuwa hawawezi, waliopooza wanapata uzima tena. Kwa hiyo walipomwambia ni Yesu wa Nazareti anapita, ndipo akapaza sauti, "Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Wakatokea watu waliomzuia, lakini alizidi kupaza sauti, na Yesu akasimama akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Makofi ya shangwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine nijenge msingi kabla sijazama. Yanaweza yakawa yapo mambo kwenye maisha yako ni magumu, na ukiyatazama huoni mwanga mbele yake, ukiyatazama huoni upenyo. Pengine umejitahidi kwa vile ulivyoweza kujitahidi, Lakini bado unaona ni giza mbele yake. Pengine umeenda mahali watu wa kushauri wakashauri walivyoweza kushauri, lakini bado unaona ni giza mbele yake. Ninachotaka kukutia moyo, yule mtenda miujiza Yesu Kristo bado yupo, na hakuna jambo linaloshindikana kwa yeye anayeamini. Kwa hiyo, kwa kuwa aliyemfungua Bartimayo aliyekuwa kipofu akapata kuona tena, yeye hajafa, yupo mpaka leo, na dakika hii tunaongea yupo. Ni wewe kumruhusu ili aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sikatai, huwa nasema siku zote, kuna wakati jambo linaweza likasimama kama jaribu, lakini Biblia inasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea, halipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa lilikuwa na mlango wa kuingilia, maana yake upo na mlango wa kutoka. Sema amen, sema amen. Kwa kuwa lilikuwa na mlango wa kuingilia, bado na mlango wa kutokea linao. Kama lilikuwa halina mlango wa kuingilia, basi na mlango wa kutokea halina pia. Lakini kwa kuwa andiko linasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea, hata kama litakuwa limesimama kama mlima Kilimanjaro, hata kama litakuwa limesimama kama jiwe la ziwani au baharini au mtoni, bado lina mlango wa kutokea kwa yeye anayeamini. Na ukiona jaribu limekaa hapo muda mrefu, maana yake linataka kuimarisha imani sehemu ile. Imani ikishaimarika, basi linaondoka, kwa sababu imeandikwa, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Mpe Yesu Kristo makofi na vigelegele, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uponyaji wa kuwafanya vipofu kuona ni ajenda ya Yesu aliyokuwa nayo, lakini pia ndiyo ufunuo uliokuwa ndani yake na ndiyo neema ya Mungu juu ya Yesu Kristo kwetu ili kutuwezesha huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli mtu wa Mungu, ukiamini Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Mungu anafanya. Kuna ndugu mmoja aliwahi kunipa ushuhuda. Siku za maisha yake alipata shida ya kizazi, na kile kizazi kikaondolewa kule ndani ya tumbo. Bwana Yesu asisaidie. Kikaondolewa kile kizazi ndani ya tumbo. Maisha yakaenda, maisha yakaenda. Sasa anatamani apate mtoto na kizazi hakimo. Bwana Yesu atusaidie. Anatamani apate mtoto, lakini automatically, biologically kizazi hakiko pale ndani, lakini anatamani apate mtoto. Kwenye mkutano wa Injili wakawaita watu wanaotaka kupata watoto. Jamani, wanaotaka Mungu awape watoto, lakini mjue una mume, pita mbele, Mungu atakujibu utapata mtoto. Yule mama akatoka mbele akaenda kwamba aombewe apate nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hii ukiangalia kibinadamu ni kama haiwezekani kabisa, kama yani haiwezekani kibinadamu, sio tu kama haiwezekani kibinadamu. Lakini mama huyo akapita kwa imani. Imani ilimwambia kwa kuwa Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, na yeye aliponiumba mwanamke aliweka kizazi ndani ya tumbo langu, lakini limetokea jaribu, kizazi kikaondolewa, lakini Mungu aliyeweka hicho kizazi, yeye yu hai, bado yupo na anaendelea kuumba. Kwa hiyo ninaamini atanipa kizazi kingine kipya. Akaenda kusimama yule mama, baba kasimama. Kwa hiyo imani yake ikasababisha kuumbiwa kizazi kingine. Majira yalipofika alishika ujauzito, na majira yalipofika akazaa mtoto. Na hata watu wa jamii ile waliofahamu ya kwamba aliwahi kutoa kizazi, wengine wakaanza kufikiri labda aliwadanganya, lakini mume wake alithibitisha hiyo kwamba kizazi Kiliondolewa. Kwa hiyo akamtukuza Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Maana imeandikwa, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hiyo imani ikiruhusiwa iingie kazini, inafanya mambo makubwa kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia Bartholomayo, upewe kuona, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na mashaka, muda wowote ulipo, sehemu yoyote, kodi namba ya muujiza ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani iwe popote, uwe porini, iwe mjini, iwe popote, uwe mazingira yoyote, kodi namba ni jina la Yesu. Na wewe kujiweka kuwa mtakatifu na Bwana, ili mahusiano yako yawe mazuri na Mungu, ili maombi yako yasizuiliwe hapo angani. Kwa hiyo ukijiweka sawa na Bwana, ukiingia jina la Bwana, Mungu anafanya. Ukiona jambo limechelewa, maana yake pengine limesimama kama jaribu, Mungu anatafuta kuimarisha imani, na kwa kuwa anatafuta kuimarisha imani, baada ya muda litaondoka, na yale mateso uliyoyapitia wakati wa kujaribiwa, Bwana atairudisha faraja zaidi ya faraja iliyokuwepo ya kwanza. Maana imeandikwa, baada ya Ayubu kuwaombea ndugu zake, Bwana alimrudishia vitu vilivyopotea, lakini pia na watoto walioondoka akampa walio wazuri. Na mimi nafikiria sana hapo baba, kwamba hawa watoto waliokuwa nao walipokufa wote wakafa, hakubaki hata mtoto yoyote, na ngozi yake ikavurugwa na hayo madonda na hayo majipu, ukavurugwa ngozi yote ikavuruga. Baada ya jaribu kuwa limepita, Mungu anachofanya kwanza, kila kimoja kikarudishwa mara mbili. Yaani Mungu ni wa ajabu, wana wa Mungu. Yaani Mungu ni mwema sana, anatuwazia mema mno sana sana anayosema. Kwa mfano, ulikuwa na mradi wa bilioni 1, mradi huo wote ukapukutika ukaisha. Kwa kuwa unamtumaini Mungu, Mungu anaporudisha sio tu wa bilioni 1, ni wa bilioni 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Bilioni 2. Sasa kwa upande wa watoto, Biblia inasema Mungu akampa watoto ambao ni wazuri zaidi ya wale watoto waliokuwa nao pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini hata ngozi ya Ayubu ile iliyokuja baada ya jaribu kuondoka, ilikuja ngozi nyingine, maana inasadikika aliishi miaka 1500. Yaani Mungu amekudabo, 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 amekudabo mpaka unahisi kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akapewa ngozi nyingine na miaka ikaongezeka na kila kimoja kikaongezeka, kwa sababu alimlingana Mungu. Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Lakini tusogee pointi nyingine ya pili. Pointi ya pili katika eneo hilo, kufunguliwa macho ya rohoni, kwenye mabano weka ufahamu. Kufunguliwa macho ya rohoni, kwenye mabano weka ufahamu. Kufunguliwa macho ya rohoni, kwenye mabano weka ufahamu. Niombe haya maneno yaliyoko hapa chini niyaseme tu kwa haraka kidogo, naamini nitakapokuwa naelezea kuna vitu utapata vya kuandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunguliwa kwa macho ya rohoni, kwenye mabano weka ufahamu. Kama ilivyo kwa kipofu wa macho ya kawaida kushindwa kuona mema au mabaya mbele yake isipokuwa ameelekezwa na mtu, ndivyo ilivyo kwa vipofu wa macho ya rohoni, kwenye mabano ufahamu. Lakini pia ikiwa macho ya rohoni, lakini pia ikiwa macho ya rohoni hayatapewa uwezo wa kuona, uwe na uhakika kwamba kuna mengi mazuri hatutayaona kwenye maisha yetu, ili tuyatamalaki, na kuna mabaya ili tusiyaepuke. Kwa hiyo ni vema kuomba neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, ili kuyafumbua macho yetu ya rohoni, kwenye mabano ufahamu, ili tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tuandike vitabu hivi alafu tutavisoma. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ile sura ya 4 aya ya kwanza hadi ile aya ya 5. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 4 aya ya kwanza hadi ile aya ya 5. Waraka kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 19. Waefeso sura ya kwanza aya ya 15 hadi 19. Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 14 hadi ile aya ya 20. Injili ya Mathayo 15 14 hadi ile aya ya 20. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopewa rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatukuenenda kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hawa wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa injili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nirudie tena, ikiwa macho ya rohoni hayatapewa uwezo wa kuona, uwe na uhakika kwamba kuna mengi mazuri hatutayaona kwenye maisha yetu, ili tuyatamalaki, na mabaya ili tuyaepuke. Kwa hiyo ni vema kuomba neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, ili kuyafungua macho yetu ya rohoni au ufahamu, ili tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tunaishi katika dunia iliyo na mambo mengi sana, mengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika dunia ambayo ina mitego ya kutosha. Tunaishi katika dunia ambayo kuna jambo linaweza likatengenezwa mbele yako, na ukilitazama kwa macho ya kawaida ukaona ni embe dodo, ukaona ni dhahabu, ukaona ni almasi, ukaona ni fursa. Kuna jambo linaweza likatengenezwa mbele yako, hata wakati mwingine ukasema Bwana amejibu maombi, lakini kumbe ndani yake ni bomu kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Ili Mungu atujalie neema ya kuyatambua mambo mema yaliyoko mbele yetu na sisi tuyatamalaki, ni hadi pale tutakapokuwa na macho ya rohoni. Na macho ya rohoni, kwa tafsiri ya somo nalofundisha mimi, nataka kusema ni ujuzi, nataka kusema ni maarifa, nataka kusema ni uwezo wa kutambua juu ya jambo fulani, nataka kusema ni hekima ambayo ni ujuzi wa Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe ameuachilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na hayo macho ya rohoni, maana yake mtego wowote ulioandaliwa na adui Mbele yako macho ya rohoni yatasema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo macho ya rohoni yatasema, lakini pia hayo macho ya rohoni yataongea, yatakwambia mwanangu, huu ni mtego, huu ni mtego, sio wenyewe, huu ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanipa ushuhuda, kwa kuwa ameokoka na ndani liko jicho la rohoni, mbele yake umetengenezwa mpango ambao ni wa kuruhusu fedha itoke mahali iende mahali, lakini anaona kwa jicho la kawaida na jicho la rohoni, kwa mimi niliyeokoka huu mpango sihusiani na wenyewe. Jicho la rohoni linaona linakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama jicho la rohoni halipo, unasema kwa kuwa mimi sio muidhinishaji mkubwa na mkubwa aliye juu yangu amesema niidhinishe, basi dhambi hii haipo juu yangu, iko juu yake. Kama jicho la rohoni halimo. Lakini jicho la rohoni likiwepo linakataa, linasema hii sio yenyewe. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba tukiwa na jicho la rohoni, hilo jicho la rohoni litatupa uwezo wa kuyaona yale mema ili tuyatamalaki, na litatupa uwezo wa kuyaona yale mabaya yaliyoandaliwa mbele yetu ili tuyakatae. Kama ilivyo macho ya kawaida ya kibinadamu yalivyo, kwamba mimi nikiwa kipofu siwezi nikaenda mahali peke yangu kwa uhakika, hata kama natumia zile fimbo za kutembelea, siwezi nikatembea barabarani kwa uhakika, na mbele yangu kukiwa kuna shimo, wakati mwingine naweza nikadumbukia hapo. Kwa hiyo kama yalivyo macho ya kibinadamu ambayo mabaya mbele yangu siwezi kuyaona na mema siwezi kuyaona, ndivyo lilivyo jicho la rohoni pia. Bwana Yesu atusaidie. Mtume Paulo analiambia kanisa la Korintho, anasema kwamba niende tu pale ambapo nataka kusema kuanzia mstari wa 3, anasema ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, macho ya rohoni yamepofushwa. Yamepofushwa kwa sababu ipi? Ili isiwazukie ile nuru ya injili iliyo ya utukufu wake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu gani kimepofushwa? Yamepofushwa macho ya rohoni, ambayo nikasema kwa somo hili na tafsiri kama ufahamu, na tafsiri kama ujuzi, na tafsiri kama uelewa juu ya jambo fulani. Kwa hiyo kama yale macho ya rohoni yamepofushwa, ambao ndio uwezo wa kuelewa, ndio uwezo wa kutambua, maana yake jambo lolote lililo baya likiandaliwa mbele yako litapata nafasi, kwa sababu yale macho ya rohoni yamepofushwa. Bwana Yesu atusaidie. Na wengi tumeiacha imani kwa sababu ya hayo, na wengi tumedondokea kwenye mitego kwa sababu ya hayo mambo. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuangalie pia ile Waefeso ile sura ya kwanza na ile aya ya 15 hadi ile aya ya 19. Na Mungu anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 18 ambapo ndio msingi wa kile ninachotaka kusema. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapo, nikirudia tena, itazame sababu ya Mtume Paulo kuambia macho Ya mioyo yao yatiwe nuru. Iko hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yakishatiwa nuru, cha kwanza mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza kusema kwenye hicho kipengele kinachosema mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine naweza nikasema kwa somo hili, kumbe kama macho ya rohoni hayatatiwa nuru, naweza nisizifahamu haki zangu au hazina zangu au mambo ya msingi ninayopaswa kuyapokea kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa sababu kama macho ya mioyo yetu yatatiwa nuru, tutapokea uwezo wa kujua tumaini la wito wake Yesu Kristo. Tutajua sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Tutajua kwa nini Yesu Kristo yupo. Tutajua kazi za utendaji wake zilivyo. Tutajua upana na marefu ya wito ambao ndio tumaini la wito wake Yesu Kristo. Kwa hiyo tutajua vile ambavyo ni haki yetu kupewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anaendelea kusema wito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unaposhuka mahali, utajiri wa utukufu kwa watakatifu wake jinsi ulivyo unavyoshuka mahali, haimaanishi utakatifu peke yake wa jinsi ya kibinadamu na jinsi ya rohoni, lakini pia unawakilisha hata eneo la utakatifu katika eneo la kuinuliwa na kufanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote tukiyajua, Mungu anakupa neema ya kufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nikasema zile siku za mwanzo, miongoni mwa watu duniani ambao wanapaswa kuwa matajiri na ndio haki yetu sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Wakristo. Na hii, wana wa Mungu, hii isipoingia ndani, yani maana yake tusipopewa macho ya rohoni, kuna wakati inaweza ikafika mahali mtu akaona utajiri ni anasa. Bwana Yesu atusaidie. Inaweza ikafika mahali mtu akaona utajiri ni nini? Ni anasa. Na tena akitafsiri vibaya yale maandiko yanayosema, ni rahisi kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi uzima wa milele. Akiyatafsiri vibaya yale maandiko, unaweza ukamkuta yamenyosha miguu, mimi mambo ya utajiri hapana, maana Biblia imesema matajiri ni vigumu kwenda wapi? Hapa niweke kachangamoto kidogo kabla sijahama kusoma kitabu kingine. Hivi mtu wa Mungu, hivi kati ya tajiri na maskini ni yupi ni ngumu kwenda mbinguni? Ni yupi? Ni yupi? Eti wana wa Mungu tu tukatafakari tu kama vile changamoto fulani. Tukatafakari tu kama changamoto fulani tu ya kibinadamu. Yaani tuangalie tu kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kibinadamu, kati ya tajiri na maskini ni yupi unafikiri anaweza akaenda mbinguni? Tajiri eti. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ukifikiria kwa haraka haraka, na inaweza isiwe haraka haraka, wana wa Mungu, mtu mwenye shekeli, wewe jaribu kufuatilia. Wambea wengi duniani ni sisi ambao hatuna nini. Ushakuta matajiri wamekaa sehemu wanapiga umbea. Tajiri Sehemu ni mipango, anapokea simu, vipi ile miradi ikoje, vipi gari limefika wapi, yeye nina nini, yeye vipi mzigo umeshaingia. Hautamkuta amekaa mahali anachogoa kwamba yule jamaa ni Freemason, pesa zake anazipataje, yule jamaa anapataje, alianza tu juzi juzi hapa, sasa hivi yuko hivi. Matajiri hawanaga hizo. Tajiri akimwona mwenzake amefanikiwa, anatafuta namna ya kusogea karibu yake. Ndugu, ninaomba unipe michongo mwanangu, mshikaji wangu, mambo yamekaaje mwanangu? Nimechomekea hapo kidogo nilivyokuwa kule duniani, zile lugha zetu zile. Yesu atusaidie. Kwamba anauliza nifanyeje ili niweze kufika mahali. Lakini mtu ambaye ni maskini, hao ndio tunaolaumu. Na ikitokea sasa labda unaendesha gari lako na pengine una haraka, ukakanyaga maji kwa bahati mbaya, na yale maji yakamrukia, maneno yatakayokufuata ambayo huyasikii, huyu jamaa pumbavu sana huyu, ina maana haoni. Wanajidai kwa sababu wana magari yao. Kwa hiyo moyo wa mtu ambaye hana nafasi ya uchumi, Roho Mtakatifu asipokuwa kwa wingi ndani ya moyo, huyu mtu amani ya moyo wake kwa siku inaweza ikawa ni alisali moja, muda mwingine wa kulaumu na kujifyonza. Kujifyonza, sawa tu Mungu. Na hata akiwa kwenye maombi utashtukia anabadilisha gia ya maombi, Baba wewe ni Mungu, utatukumbuka lini Baba na sisi? Ghafla anaweza akafika mahali akaanza kutaja, mtazame fulani, juzi alinipita na gari lake akanimwagia maji, Baba nikumbuke na mimi. Yaani sio maombi tena, ni malalamiko. Sio maombi tena, ni nini? Malalamiko. Lakini pia anachotaka kujenga msingi kwamba utakatifu ndio utafanya twende mbinguni, lakini nachotaka kuangalia kuna mazingira yanaweza yakamfanya mtu kwa jinsi ya kibinadamu akosee. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mbinguni kwa utakatifu, lakini kuna mazingira yanaweza yakamfanya mtu akosee. Na kuna wakati mwingine tajiri asipokaa vizuri na Mungu, tajiri wake unaweza ukamfanya asiende mbinguni kwa kuwakosea wengine. Lakini nachotaka kusema ni kwamba umaskini unaleta kunyanyapaliwa. Umaskini unaleta kutengwa na watu. Umaskini unaweza ukafanya hata kama una pointi ya maana katikati ya kundi, watu waseme lakini hebu tumsikilize fulani naye anasemaje. Akisema yule fulani na ukailinganisha pointi aliyoisema maskini, ya maskini ina nguvu, lakini ya fulani haina nguvu, lakini ile nafasi ya uchumi inaweza ikambeba kwenye ule mtaa. Mwenyekiti anasema nafikiri pointi ya fulani inaweza ikatusaidia, au mnasemaje wajumbe? Sawa, tumeunga mkono. Kilichombeba ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana yangu ni kwamba ikiwa macho yetu ya rohoni yatatiwa nuru, inatusaidia kujua utajiri wa utukufu ambao pengine wameandaliwa watakatifu. Ule mstari unasema tumaini la wito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi ndani yetu, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, huo utajiri uliopo, ule urithi unaoachiliwa kwetu ni kwa sababu tumeujua, maana macho ya rohoni yamepewa nuru, yameona haki zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, hata ninapoenda mbele za Bwana kuyaomba macho ya rohoni Mungu anifungue, ninachotamani Mungu anipe uwezo wa kuziona haki zangu jinsi zilivyo. Haya macho ya rohoni yasipofunguliwa, kuna wakati haki zako zinaweza zikawekwa mahali, lakini usione sababu ya kuomba, kwa sababu yale macho ya rohoni bado yana giza. Lakini yale macho ya rohoni yakifunguliwa, ndipo utaona hiyo ni haki yangu, hiyo ni Haki ya kwangu, nastahili kupewa, nastahili kuwa nacho, nastahili kutembelea, nastahili kuishi ndani yake, nastahili kukaa katikati yake, nastahili kuwa hapa. Hii ndiyo haki ya kwangu. Kitu gani kimefanyika? Macho ya rohoni yameona. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ukisoma ile Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo, ile Injili ya Mathayo sura ya 15 mahali tulipoandika na ile aya ya 14 hadi ile aya ya 20 inazungumzia kwa ajili ya vipofu wa kawaida. Inasema kwamba kipofu akimwongoza kipofu mwenzake atadumbukia wapi? Shimoni. Hebu tuisome ile mistari ili tuweze kuisema kidogo, tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kuomba. Injili ya Mathayo 15, Injili ya Mathayo 15, 14 hadi 20. 15, 14 hadi 20. Neno la Mungu linasema, wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Yesu alizungumza haya kwa kuwajibu Mafarisayo kwa mila zao za Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi yangu hapa, Biblia inasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake ni nini, watu wa Mungu? Ikiwa hatuna macho ya rohoni, ikiwa hatuna macho ya rohoni, tutaishi katika vitu tukifikiria ni vya kwetu, lakini katika uhalisia wake sio vya kwetu. Tukiwa hatuna macho ya rohoni, kuna mambo tutaingia. Utaingia kwenye mambo ukifikiri ni mahali sahihi, lakini kumbe sio eneo sahihi, kwa sababu hayapo macho ya rohoni. Na baadaye utakuja kushtuka ulishaingia pale ndani, na kutoka wakati mwingine ikawa ni shida mno, kwa sababu tayari umeshaingia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu akujalie neema kwenye maisha yako ya kawaida, kuwa na nafasi, kuwa na muda wa kujiombea. Omba kwa ajili yako mwenyewe kwamba Mungu, naomba unipe macho ya rohoni. Mungu, naomba uishughulikie ufahamu wangu. Mungu, naomba ushughulikie hii ili niwe na ujuzi wa kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia kwenye maisha yangu. Na hiyo ndiyo neema ya Yesu Kristo, ndiyo neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, kupewa macho ya rohoni ili tujue tunakokwenda, ili tuzifahamu haki zetu, ili tuweze kuzitamalaki, tuyajue mema yaliyoandaliwa kwa ajili yetu, ili tuweze kuyatamalaki. Mtume Paulo anasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, kwa ajili ya nini? Isiwazukie nuru ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kingine, anapofusha fikra, anapofusha macho ya rohoni kwa ajili ya jambo moja tu, isituzukie nuru Sana. Nuru ya Injili ni wokovu. Nuru ya Injili ni kufanikiwa kiuchumi. Sasa angalia, unaukosa wokovu, unakosa kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitafanyika kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu akujalie neema, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo macho ya rohoni, nirudie tena, nasikia moyoni nirudie tena. Yakifunguliwa hayo macho ya rohoni, tutaziona haki za kwetu, tutaona vitu tunavyopaswa kuvimiliki, tutaona vitu ambavyo ni haki yetu kuwa navyo, tutaona vitu ambavyo ni muhimu viwe karibu yetu. Na wakati mwingine ukiwa na macho ya rohoni, Mungu atakuonesha pia, atakupatia aina ya marafiki, yaani utajua aina ya watu wanaopaswa kuwa marafiki zako, na utajua aina ya watu ambao wasiopaswa kabisa kuwa marafiki zako, ila wanapaswa tu kuwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari za nyumbani za huko njema. Utajua tu kwamba hawa wanapaswa kuwa wapendwa na hawa wanapaswa kuwa marafiki. Kitu gani kitakusaidia kujua? Ni yale macho ya rohoni. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, lakini pia natamani kesho tunaweza tukawa na muda mrefu kidogo wa kuomba, na ukilinganisha na pointi ambayo tutashughulika nayo kwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukilinganisha na pointi ambayo tutashughulika nayo kwa kesho, tutakuwa na muda mrefu kidogo wa kuomba Mungu akujalie neema ili tuone kwamba tufike kwa wakati na tuanze kwa wakati, lakini pia tuwe na muda wa kusema neno la Mungu. Siku ya kesho tuzungumza na habari ya kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu, kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Kwa hiyo pia tutakuwa na muda mrefu sana hapo kidogo wa kuomba dakika kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru Mungu kwa neno lake. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, uweza na huruma. Pokea sifa, utukufu na heshima kwa kuongea nasi kwa majira haya. Neema yako ituongoze, itusimamishe, kutupatie ujuzi, maarifa na macho yetu ya rohoni yapewe nuru, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa hiyo sambamba na kesho kuomba kwa ajili ya urejesho, tutamwambia Mungu pia kwa habari ya macho yetu ya rohoni. Mungu wa mbinguni.